Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam umetangaza kurejea kwa kiungo wake mahiri Mzamiru Yassin ambaye ameanza mazoezi rasmi mara baada ya kukaa nje kwa takribani miezi miwili akiuguza majeraha. Katika ukurasa wa Facebook pamoja na Instagram wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam umeposti picha ya Mzamiru Yassin akifanya mazoezi kunako uwanja wa Mo Simba Arena na kuandika caption kwamba kiungo wetu Mzamiru Yassin amerejea rasmi kwenye mazoezi na wenzake kwenye kikosi mara baada ya kukaa nje kwa majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Africans. Ukitizama katika mchezo ule uliweza kumalizika vizuri salama na haikuonekana kama Mzamiru Yassin aliweza kupata majeraha kwenye mchezo ule mpaka pale ambapo uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kutoa taarifa hizo za kupata majeraha kwa kiungo huyo Mzamiru Yassin ambaye alisemekana kupata majeraha kwenye mchezo huo. Lakini pia kulikuwa na tetesi mbalimbali kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo ule, sare ya mabao 2-2, bao la kwanza ambalo lilimfanya Mzamiru Yassin aweze kuonekana kama ameweza kuichomesha timu mara baada ya kupoteza mpira ambao Balama Mapinduzi alipiga shuti na kumshinda golikipa Aishi Salum Manula. Ikasemekana pengine Mzamiru Yassin yupo kifungoni kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba mpaka pale ambapo uongozi uliamua kutoa taarifa hii rasmi kabisa kwa kutaarifisha kwamba Mzamiru Yassin anaumwa na yuko nje kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo huo, na sio kama taarifa hizo ambazo zilikuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umemfungia kwenye kifungo ambacho hakifahamiki muda wake utaisha lini mpaka pale ambapo uongozi utaamua kumfungulia. Kwa hiyo baada ya kufanya recovery chini ya Daktari Yasin Gembe ambaye pia alikuwa anatoa updates jinsi gani ambavyo Mzamiru anaendelea na zile training program pamoja na recovery sessions, basi jana ndo akaweza kupostiwa kunako ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa klabu ya soka ya Simba wakitanabaisha kwamba kiungo huyu mahiri kabisa akisajiliwa kutokea pale Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro, basi amerejea na yuko tayari kuficha ama kushiriki kwenye michezo mingine ya Simba Sports Club kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kunako michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kikosi ambacho kinajiandaa kwenye mechi zinazokuja ikiwemo mechi ya watani wa jadi ambayo kama tunavyofahamu itapigwa siku ya tarehe 8 mwezi Machi kunako uwanja wa Taifa. Basi Simba Sports Club imepunguza idadi kubwa ya majeruhi ambaye kwa sasa anaonekana aliyebakia ni Miraji Othman Sheva peke yake ndiyo bado hajarecover, lakini wachezaji wengine kina Deo Kanda tumeshuhudia wakiwa pamoja na kikosi wakifanya mazoezi, japo kwenye mechi bado hawajaanza kuingia. Lakini pia tunamshuhudia sasa Mzamiru Yassin naye akirejea kwenye kikosi kufanya mazoezi pamoja na wenzake. Nafikiri hichi ni kitu ambacho kitarejesha ile ari ya timu na kumpa mwalimu Sven Vandenbroeck nafasi nyingi ya kuchagua viungo ambao wanahisi wanaweza kumpatia ushindi kwenye mechi kadha wa kadha. Lakini tukiachana na story ya Mzamiru Yassin na kurejea kwake, uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kutangaza mabadiliko ya kutengeneza logo. Sasa kuna logo ambazo zimeanza kutengenezwa. Hebu tizama logo hizi alafu unipe maoni yako kwamba logo ipi ambayo unahisi itaifaa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, A, B ama C.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.